Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Nimesimama mbele yenu hapa, nafikiri sio mgeni mbele ya macho yenu, na nashukuru kuwepo hapa leo ndugu zangu wa Pafo Promotion pamoja na mzee wangu Karigo hapa na wanahabari wote kwa ujumla. The dream is come true. Tunaazimia kufanya pambano kubwa August, ambapo katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Na trip hii nimepata nafasi kwa sababu wanaona nimequalify na nastahili kuwa bingwa wao. Kwa hivyo kama mchezaji na kama mwanamchezo ambaye nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa, nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Kwa hivyo natumai salamu zitafika kupitia ninyi waandishi wa habari, na binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu kumefanya washabiki zangu kuwa na shauku kubwa sana ya nini kitatokea siku hiyo. Niwatoe wasi kuwa nimejiandaa vya kutosha na niko katika maandalizi bado, kwa sababu mwezi wa 8 bado tuna muda wa kutosha, lakini hilo ndio liloko mbele yetu na tunategemea ushirikiano wenu pakubwa sana. Kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi na mpige mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Lakini kwa bahati mbaya nasikitika kwamba bado inaweza ikawa ni ndoto ngumu kwao, kwa sababu moja ya sheria ngumu za ule mkanda ni kwamba boksa wanayetaka wawe bingwa wao wanatakiwa kama wamepoteza mechi zisifike 5. Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boksa yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmoja wapo ana udhu. Naam. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Naam.
Champez, kwanza hongera, lakini umekuwa mara nyingi ukizungumza unalilia mabondia wa Tanzania kuweza kutoka nje kushiriki mapambano ya kimataifa.
Naam. Asante.
Unawatafuta wewe na unafanikiwa kupata sana, hususan kwenye ushindani kama kushindania mikanda kama hiyo. Unadhani wewe mwenyewe binafsi wao nini kinawashinda management?
Na malengo makubwa au hawafikirii kupata hicho ambacho wewe unakitazama.
Chochote kinaanzia na wewe mwenyewe, unataka nini? Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja, mwalimu wetu mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Mimi nimechagua njia hii kwa sababu nataka kuwa mbali zaidi. Nimeshafanya hivyo na najua manufaa yako wapi. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mamake. Yaani utakavyotaka ndio nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina ranki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu hajaqualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo.
Usinena ukamara. Nilikwenda kusema kwamba unatamani uongozi wa upande wa boxing wangekuwa na haki mitazamo ya upande wa soka.
Ndio. Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kuandika ujumbe gani?
Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna makato mengi hapa ambayo kimsingi hayaangalii hata afya ya bondia baada ya kupata athari ulingoni. Kuna boxer aliumwa, watu wakawa wanachangishana kwenye magrupu, hela zilikuwa hazitoki, lakini alipokufa ilipatikana karibia milioni 3, kitu ambacho kimsingi ilipaswa kuwe na mfuko wa hizo senti zinazochukuliwa za mabondia baadaye zikawa zinawezesha wakitokea kwenye matatizo kama hivyo. Kwa hiyo wanachukua hela nyingi sana, wanakandamiza watu, lakini ufanyaji wao wa kazi hauendani na sifa waliokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, fight nyingi zinazokuja mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, sio?
Chama cha mabondia
Ambacho kazi yake ni nini?
ambacho mambo ya uzungumza haya wewe hapo tayari umesimamia, wamekuwa wazi kusema kwamba na wao wamekuwa wakisapoti kwenye baadhi ya shughuli kama hizi hapa, kwamba umezungumza matibabu, umezungumza the way mtu ambavyo maswahibu ambayo wao wanakuwa mstari wa kwanza, lakini wewe bondia wa daraja la juu unasema kwamba bado hakuna bondia.
Bondia gani amefanyiwa? Kama nini? Shida moja iliyopo ni kwamba maboksa wana hofu ya kusema, na ni kwa sababu hii tumekosa elimu ya kutosha. Kwa hiyo hatuamini hata kwenye kutetea haki zetu. Umeelewa? Kimsingi wanaweza kusema hivyo, lakini nyuma hapo maisha ya maboksa ni mabaya, asikwambie mtu. Mimi nimeposti siku ile, nimeandika yale maneno, baadaye karibia nusu ya maboksa wa Dar es Salaam wengi walikuwa wananipongeza kwa kuwa nimewasemea, lakini wakifuatwa wao hawasemi. Ni kwa sababu gani? Sio sawa. Sasa kama Mungu ametupa nafasi ya kusema, tuwasemee wengine, kwa sababu ukifa sio watu wote wanakuongelea vibaya. Kuna mtu tu wewe ataswali Ijumaa siku moja akuombe Mungu kwa kuwa uliwahi kuwa mkombozi wake. Yeah.
Ushawahi kuambia kwamba misimamo yako ina kugharimu wakati mwingine kwenye biashara yako
Kunigharimu katika biashara kwa maana gani?
ya ngumi, the way ambavyo unasimama kwenye misimamo yako, ushaambiwa na kugharimu kwa kiasi fulani?
Hapana. Sijawahi kukosa ambacho nahisi nilitamani kukipata, kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Mimi nina swali kwa promoter. Sometimes kuna
Ni mapromota wanakona kona. Sijui kama umenielewa. Matapeli, dhulumati, wezi, kitu ambacho sina utayari nacho mimi. Kwa hiyo mtu akiwa amenyooka tutaenda njia moja. Ili nafikiri hafai kulijibu mimi mwenyewe. Hata wewe ukiwa promoter nikijua mwaminifu utafanya kazi.
Umeshafanya na mapromota ambao wanakona kona
Karibia watatu.
karibia watatu wa nyumbani wote au
Karibia watatu. Wa nyumbani hapa hapa. Nyumbani hapa. Sio kona kona tuwezi. Ni vile tu mimi muungwana sioni sawa kutaja majina ya watu kutokana na nafasi walizokuwa nazo, lakini wezi.
lakini haujafanya taratibu za kupata haki yako kwa
Sijataka kutumia nguvu kwa sababu nikitumia nguvu nitaharibu zaidi kutokana na mimi nina nguvu kuliko nafasi walizonazo. Lakini sasa wakati mwingine vitu tunavyovifanya kwenye maisha ni vya kupita tu.
tuambie Watanzania, waambie sasa unapokuwa unajiandaa kwa mwezi wa 8 ni nini sasa wategemee kutoka kwa Hassan Mwakinyo ambaye kuna ukame mrefu umepita katikati bila kupata bondia zake.
Washabiki zangu wamenimisi kiasi kikubwa sana, na hata wakati mwingine kunapokuwa kunafanyika utumbo watu wakidai ni mapambano, natukanwa mimi kama promoter wa event, lakini kwa sababu tu havionekani vile vitu watu ambao wamezoea kuvipata kwangu. Sasa niwatoe shaka kwamba nitawastarehesha, nitawaogesha maji ya karafuu itakapofika Agosti, sina wasiwasi wote. Lakini pia shirikisho letu la ngumi wawe kipaumbele sana kwenye mambo ya kusupport boxing, sio tu kupata nafasi. Kwa mfano, tushai kupata nafasi sisi ya kuambiwa na Mheshimiwa Rais, mmoja ya rais wa ngumi aliulizwa, tuwasaidie nini nyinyi, kwenu mna changamoto gani? Alipopewa dakika 5 za kuongea akawa anasifia chakula kilichopikwa bungeni, kwamba kilichopikwa Ikulu chakula kizuri kuliko anachokula kwa mke wake, sio mpaka dakika 5 zikaisha. Wengine wanaamini tunahitaji ulingo, lakini kumbe kuna vitu vingi sana vya kukuza boxing yetu. Kwa mfano, wengi wao tunaamini kwamba ili uwe kiongozi mzuri wa chama cha ngumi ni lazima uwe umecheza ngumi. Kumbe sio kweli. Tunahitaji tupate washauri ambao wanaweza kuifanya boxing ikawa international, kutafuta masoko na namna ya kuwatangaza mabondia, lakini kuweka watu ambao wamecheza ngumi maana yake tunaweka watu bado elimu zao ni kama zetu. Kwa hivyo kazi zinafanyishwa kwa hisia na miemko, lakini sio uadilifu na taaluma kama ambavyo sekta walizopo wenyewe wahusika. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu walifanyie kazi ili kuepushana kuwa na hii mizozo ambayo ipo. Kama kitu ambacho kinaendelea, boxer amepigana ulingoni, matokeo yametangazwa mengine, nje ya pambano kuna kwa na matokeo mengine, sio sawa. Kwa hiyo ni vitu vinahitajika vibadilike. Ni hayo tu.